Kinachotakiwa kufanyika ni kusikiliza wafanyabiashara kile kilio chao, na wana kilio kikubwa sana. Kodi yenyewe wanalipa masurufi ya kama kodi za aina 14 katika nchi hii. Service levy ikiwa inawaua na inawamaliza, inachukua biashara zote na mali zote na faida yote. Kwa hiyo hicho ndio kilio kikubwa sana cha wafanyabiashara. Sisi tunajua kama wafanyabiashara, sheria hizi zikianza kidogo kidogo, ukiziacha tu wanakupiga, hawala hawatakuacha. Msije mkategemee kwamba watasema milioni 15 kwamba wanawafanyia mzaha au wanawatania. Watawapiga kweli hizo milioni 15. Lakini naishauri serikali iondoe tena haraka hilo jambo litoke, tusije tukawe tunabembelezana wakati wafanyabiashara wanaumia. Mimi kwa akili yangu ya haraka, angekamatwa yule ambaye ametoka bila risiti, yeye ndio apigwe faini. Utaona kama kuna mtu ataondoka dukani bila risiti. Kwa nini mnamfuata mwenye duka? Mwenye duka ukishamfuata yeye, inakuwa kama kuna ujanja fulani umetumika ili umkamate. Wakamate hawa ambao ndio wananunua. Ukishanunua ukitoka huna risiti, upigwe faini wewe, sio mwenye duka. Sisi tunasema kuna ujanja ambao unatumika kuwadidimiza wenye maduka au wafanyabiashara kwa ujumla.